Kwa majina ni Zubeda Saidi. Mi nimeolewa mjini na nimejaliwa kupata watoto wawili, wote wa kike. Na ilikuwa mwaka wa 2014. Nilikuwa na watoto wangu wawili, mmoja Halima ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo wakati alikuwa na miaka 2.5. Alafu nilikuwa na huyu mdogo pia, kwa huo wakati alikuwa na mwaka 1. Na nilikuwa na sister yangu mdogo. Tulikuwa tunatoka sehemu inaitwa Ekero tukielekea Mumias Town. Tulikuwa tunatembea kwa miguu. Tulipofika, kuna mahali tulifika panaitwa Makaburini, na kwa bahati mbaya gari ilitokea kwa nyuma. Ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kasi sana. Hata kilichotokea sikuweza fahamu kwa wakati huo, bali niliona tu Nissan inaenda na mtoto wangu. Niliona tu mtoto wangu ako chini ya tairi ya Nissan inaenda naye. Hapo nikaanza kupiga nduru, lakini Nissan haikusimama hapo kwa hapo. Ilienda karibu kilomita 5 mbele ndio ikasimama. Mguu ilikuwa imebondwa bondwa, right leg. Alikuwa amepoteza fahamu. Ndo kuna boda boda moja iliyotokea mbele yetu. Kuna mwanamume aliyekuwa amebebwa katika hiyo bodaboda. Hapo alishuka na kumchukua Halima hadi hospitalini St. Mary's. Na haikuwa makosa yangu. Nilikuwa najua labda itapona, lakini nilipofika hospitalini ndo nikaambiwa hiyo mguu ni lazima tu ikatwe. Sikufikiria kuzaa mtoto na huyu mlemavu. Naona ni kama maisha yake, iliharibiwa maisha yake. Maybe kenye alikuwa ameplan kufanya in future kama itawezekana sababu ya hiyo shida.
Many times when you speak to people who've been involved in crashes, rarely would they want to admit that they did something that caused the crash. For example, if somebody was drunk and they drove and they caused a crash, it is very unlikely that they would openly admit it. Although on the side they'll tell you, by the way, I was, but publicly they would not present themselves as the cause of the crash, or whether they didn't wear a seatbelt and they were rolled over, or they didn't put their children in the safety seat and they had a crash and the children were thrown out and died. Rarely, people are not quick to admit, because then that means that you carry the guilt. And that means that you are looked at as the murderer, and you're looked at as the person that maimed so-and-so. So the responsibility is too much. And therefore, most people would tell you the rest of the story, but they will not tell you that it's because of what they did that the crash happened.